Amen, amen, amen. Haleluya. Bwana asifiwe mpendwa popote uliko. Ni muda sana sijaweza kukua katika mtandao kuweza kutoa video, lakini Mungu ameniwezesha. Hapa niliko saa hizi ni saa 11 za asubuhi na nimekuwa kwenye maombi ya alfajiri na kisha Roho Mtakatifu amenielekeza siku ya leo amenielekeza siku ya leo tukaweze kushare kile ambacho Mungu ametuandalia siku ya leo. Kwa hivyo kabla sijaenda sana, kwa wale ambao wanijui, ninaitwa Nelly Deborah na ningependa tu kukuambia kwamba Bwana nakupenda na alitengeneza channel hii kwa kusudi yangu na wewe na upate kubarikiwa. Kwa hivyo wacha tufungue kwa maombi na tutakuwa kubarikiwa. Maana ni vizuri kuomba baraka za Mungu kabla ya kila jambo, kabla ya kufanya chochote. Maana katika kitabu cha Methali 16:3 inasema kwamba tumwombe Mungu baraka ili tukafanikiwe kwa lile ambalo tunataka kuitenda. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba, ni kwa ajili ya hii, ni kwa ajili ya masomo ambayo tunataka tuweze kujifunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako wakati huu nikikushukuru kwa muda na masaa haya ambao umeweza kutuandalia ili tukaweze kusikiza kutoka kwako kupitia Roho Mtakatifu. Tazama Mungu wangu, ninakabidhi Mungu wangu Jehova muda na wakati huu Jehova mikononi mwako, nikipinga kila ila za mwovu shetani na kila nguvu zote za giza na kila maroho zote zitakazokuja kuzuia, zitakazokuja kupinga, zitakazoleta ugumu kwangu na hata kwa yule ambaye anasikiza. Ninaomba damu yako Yesu ikapite na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Naomba Roho Bwana akatawale, akaniongoze mimi tu ni chombo Bwana ambao umeweza kuniteua wakati na muda kama huu, ukanitumie Bwana ili Baba Mungu wangu watu wako wakapate kujua kweli na wakapate kutukuza kupitia sauti yangu na kupitia mafundisho ambayo Jehova Roho Mtakatifu anataka Jehova kuanza kutuongoza, anaweza kuniongoza Bwana. Ninaomba Mungu wangu baraka zako, nikiomba ulinzi wa damu yako Yesu ni kwangu na pia kwa yule ambaye anasikiza, nikiomba pia Roho Mtakatifu akaguze mioyo yao na kuiandaa kwa ajili ya kuweza kulipokea neno hili ili likapate kuzaa matunda ndani yao Bwana, na ukapate Baba kulitumikia ili Baba Mungu wangu Jehova likawatoe kwenye maangamizo, likawatoe kwenye giza na pia likawe la kuwafungua macho Baba na kuelekeza kwenye njia na mapenzi yako Bwana. Ninakushukuru, ninasema asante Bwana, tangulia nami nikufuate, na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti tumeweza kuomba na hata kuamini. Amen, amen. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana. Ninaposema ni nguvu za Bwana, inamaanisha nguvu za Bwana kwa kila jambo na kwa wote ambao wanamwamini Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu amenielekeza, nilipata kifungu hiki, nilikuwa ninasoma, nilikuwa nataka ku forward kwa groups, na Roho Mtakatifu akanielekeza tu niweze kutengeneza kuhusu somo kwa ajili ya hili kifungu. Na nitaenda kusoma katika kitabu cha Isaiah 40, mstari ni ule wa 30 na 31. Nitasoma. Hata vijana watazimia na kuchoka, na waume wataanguka. Bali wao wangojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hatazimia. Bwana asifiwe. Hili ni neno ambalo Mungu amelileta kwa ajili yangu naye. Na tutapata mstari wa 30 inasema kwamba hata vijana watazimia na kuchoka. Hili ni neno ambalo linasimama ni kwa ajili ya wakati huu, wakati mgumu. Biblia inasema ya kwamba vijana watazimia na watachoka. Watazimia kivipi? Vijana watazimia katika kufanya kazi ya Bwana, kwenye mapenzi ya Bwana.
Watazimia kutenda kazi ya Bwana na kutenda yanayompendeza Mungu. Wengi watazimia kwenye huduma. Alikuwa anamtumikia Mungu lakini utapata watazimia na kuchoka. Kwa nini? Kwa sababu ya hali ya dunia, ya hali ambayo inaendelea katika dunia ikiwemo ni uchumi, maisha magumu. Hapo ndipo Biblia inasema kwamba watazimia na watachoka na wanaume wataanguka. Wanaume wengi wanaenda kuanguka. Hizi nyakati za mwisho shetani ameinuka. Na tunaona yale ambayo yanaendelea sasa katika ulimwengu. Watu wengi wanateseka, njaa, kazi hakuna, kipato kimekuwa kidogo, maisha yamekuwa ni mengi, magumu sana. Na ndio sasa leo utapata kwamba vijana watazimia. Utapata pale watazimia, watachoka na kuanguka katika uzinzi, katika usherati. Wengi watajiunga na vikundi vya Freemason, watajiunga na vikundi vya Illuminati na mambo tu mengine ya giza ili wakapate kufanikisha tamaa za mwili. Wengi watasahau kutafuta ufalme wa Mungu. Wengi watasahau kutafuta ufalme ama kutafuta, yani kwa ajili ya kuweza kung'ang'ania ufalme wa mbinguni. Bali watang'ang'ania ili kutimiza tamaa za mwili na mambo yao ya yaani tamaa za mwili, kumaanisha kwamba maisha tu ya hapa duniani. Na katika hiyo hali wataanguka katika usherati. Wanaenda kuanguka katika uhalifu. Wanaenda kuanguka kwenye mihadarati. Wanaenda kuanguka kwenye ulevi, kwa mambo yasiyostahili, zinaa. Hiyo ni Biblia imesema wataanguka, watazimia. Lakini Bwana anasema ya kwamba bali wale wangojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ule atakayemngojea Bwana, kumngojea yani kustahimili hizi nyakati ambapo wewe mtoto wa Mungu ni kustahimili. Ni wewe ustahimili. Majaribu yatakuwa ni mengi, hasa kwa wale ambao ni wateule, wateua, wale ambao majina yao yaliandika tangu msingi wa dunia uliotengenezwa, uliposimamishwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Wale ambao wamechagulia kwamba ni wale wataurithi ufalme wa mbinguni. Wale ndio shetani anawawinda nyakati hizi za mwisho, kuuzimisha moto ulio ndani yao ambao Mungu ameweka, moto wa huduma, moto wa kutenda kazi ya Bwana, kuwaangusha kwenye uzinzi, kuwaangusha kwenye mihadarati na ulevi, kuwaangusha kwenye zinaa, kuwafanya wakafante kufanya nini? Kuchoka kumfanyia Bwana, kumtumikia Bwana, wakaona ya kwamba hakuna faida kumtumikia Bwana, waseme nimechoka kuhudumu, nimechoka kuevangelize, nimetoka kufanya kazi ya Bwana, nimechoka kupiga nini, kusimama kama kiongozi kwa kanisa. Yaani watachoka na kazi ya Bwana, wataanguka kwa sababu tu ya mambo ya dunia hii. Bibi, yani kwa hii ni wakati ambapo wewe mtoto wa Mungu inafaa umngojee Bwana. Ukue umngojee Bwana kwa subira. Umngojee Bwana maana yeye atakupa nguvu za kustahimili huu wakati wa mwisho. Huu wakati ni wakati wa kumngojea Bwana, ni wakati wa kumtegemea Bwana akupe nguvu za kustahimili kila majaribu yote. Huu ni wakati wengi wanapokea chapa ya mnyama. Huu ni wakati wengi ambapo shetani anavua wengi ili mradi tu akapate kuwa nao katika moto wa jehanamu mwisho. Na atatumia tamaa za dunia hii kiasi ya kwamba ataachilia. Unajua shetani, unajua acha nikwambie jambo moja mpendwa. Nikawa nikwambie jambo moja. Unajua wakati unapojaribiwa, Mungu hawezi ingilia kati ya jaribu, lakini wanakupa nguvu. Mungu hawezi kuondolea majaribu, lakini atakupa nguvu za kustahimili. Manake jaribu ndilo litafanya imani yako kukua. Mungu hakumuondolea Ayubu jaribu, bali alimpa nguvu za kustahimili mpaka akashinda mwisho. Mungu atakuondolea hiyo tatizo. Shetani akuweka mtegoni, na Mungu amejua shetani anakutega, na Mungu hata kunusuru. Yaani unajua kitu ambacho Mungu atakunusuru nacho, kuangamia. Hata acha shetani akuangamize. Manake hata alimwambia shetani, Mungu alimwambia shetani ya kwamba Utafanyia Ayubu chochote kile ambacho unataka, lakini usiishike roho yake. Mungu hataacha adui ashike roho yako. Lakini kukujaribu mwaka huu, atakujaribu. Kama saizi tuseme, wanasema kwamba vaccination is against God. Na pale kazini itasemekana ya kwamba lazima vaccination ndio ufanye nini, ufanye kazi. Na hapo ndio wengi wanaenda kuanguka, hapo ndio wengi wanaenda kuzimia, na hapo ndio wengi wanaenda kuchoka kumwamini Mungu na wafanye nini? Waseme sasa tutafanyaje watoto wetu? Wacha fanye nini, tuchukue vaksini sisi tuendelee na kazi. Hapo ndipo wengi wanaenda kuanguka. Maisha yamekuwa ni magumu saa hizi. Maisha yamekuwa ni magumu, mambo hayapo tena jinsi walikuwa wanaenda. Lakini mpendwa, jipe nguvu, mtegemee Bwana, mtumainie Bwana, mngojee Bwana kwa wakati wake akapate kukuinua katika hiyo situation na hali uliyoko. Maana uko katika mtego na Bwana hataondoa huo mtego. Ataacha ibilisi akujaribu, ataacha mwovu shetani, ataacha wachawi wakujaribu, ataacha uchumi wako uvamiwe, ataacha, ila tu anakujaribu imani. Anataka kuona je, mtoto wake atastahimili na kumngojea ili akampe nguvu za kuyashinda hayo yote. Manake Biblia inatuambia katika mstari wa 31 ya kwamba bali wao wangojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wewe ambaye utamngojea Bwana huu wakati ambapo mambo yameharibika kiuchumi, hakuna pesa, yani zipo lakini maisha imekuwa ni ngumu. Wewe ambao utamngojea Bwana atakupa nguvu mpya za kuinuka tena. Kuwa na subira, usikimbie kwa waganga, usikimbie kwa zinaa, usikimbie katika kuchukua mikato ili ukapate kuyatimiza maisha, hivi ukapate kutimiza tamaa za mwili, ili ukapate kuweka familia yako labda ni yani chakula ama ni nini, yani kutimiza majukumu yako ya kawaida. Bali mngojee Bwana, atakupa nguvu za kulishinda hiyo jaribu, za kushinda na kupita katika muda wakati huu mgumu. Na Biblia inasema kwamba watapanda juu kwa mabawa yake. Bwana atakupa mabawa ya kushinda ila zote za mwovu shetani, ya kushinda kila jaribu litakalokuja. Utapaa juu ya kila jaribu, utapaa kila juu ya matatizo, ila tu anataka uwe na subira na ukapate kumngojea. Ngojea wakati wa Bwana. Yawezekana unatafuta kazi, usitafute mikato. Unaenda kutafuta ati unasema umeambiwa nenda mtu fulani atakupatia kitu ili kikupatia kibali kwa yule bosi upate kazi. Usidanganyike, usidanganyike. Mungojee Bwana kwa wakati wake. Maana ni katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, Bwana ni mipango zako. Alishachora mipango za maisha yako, ila mungojee. Usianguke kwa sababu ya hali ambayo inaendelea saizi. Usianguke kwa sababu ya matatizo yaliyoko saizi. Usianguke mpendwa, usianguke dada yangu. Wamesema vijana, hasa Biblia imeguzia vijana. Ni kwa nini imeguzia vijana? Manake shetani amejua udhaifu uliko katika vijana. Unajua kina mama na baba wakati mwingine wanaweza kuvumilia. Wanakaa pale wanasema afadhali acha tuachie Mungu, lakini kijana amekuwa ni mgumu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba vijana wanaweza kuchoka. Vijana watachoka, watazimia na hata wataanguka. Mawindo yako kwa vijana sana. Lakini vijana, wewe unayenisikiza kijana, na kuambia na kuomba, wacheni tukafanye nini? Tungoje Bwana akatutie nguvu mpya za kushinda. Hii ni nyakati ambapo tunahitaji nguvu za Bwana. Hatuhitaji kupigana kwa nguvu zetu, hatuhitaji kupigana kwa akili zetu, hatutaki kupigana kwa mawaidha ambayo tunapatia, kwa mawaidha ama kwa mwongozo wa marafiki zetu, ama kwa sababu ya majira na situation ambayo tunapitia, bali tumngojee Bwana atupe nguvu mpya ili tukapate kupaa kwa mabawa. Biblia inasema kwamba tutapiga mbio wala hatutachoka. Tutapiga mbio mbio wakati huu wa mwisho. Ni wakati ambapo mengi yanatendeka, ni wakati hata wengi wanakuwa persecuted. Lakini katika hiyo hali tutapiga mbio hadi tutamaliza mwendo salama. Tutapiga mbio wakati wa mwisho na tutamaliza mwendo. Na pipi na Biblia inasema kwamba watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hatutazimia kwa kila jambo.
Yawezekana kwamba wewe ni mwinjilisti na kuna ile situation, yani kuna vile zile kuna ile hali ambayo unapitia, changamoto ambazo unapitia katika huduma saizi. Unatoka kule nyumbani, yani una encounter a lot of things, na to add on that unatoka kule, majukumu yako hujayatimiza, watoto wana njaa, ama wewe mwenyewe hata huwezi kuyatimiza. Nataka nikwambie usianguke. Huu ni wakati ambapo utakuwa persecuted, utakataliwa, watakudhihaki, watakupiga, yani utarushwa mawe ya matusi, masengenyo, watakukataa katika hali, yani kwa namna nyingi sana. Na katika hiyo hali shetani naye atakusonga kuzifunga njia zako za mapato, atakufungia milango na Mungu hatamzuia, ila anakujaribu, anataka kutumia ile ambavyo shetani atainua kwako kujaribu imani yako, na pia akianza ataka kujua kwamba akitaka ukapate kumngojea ili akupe nguvu mpya ya kushinda, akakupe mabawa ukapae juu ya hiyo hali, ukafanye kazi yake kwa bidii. Usianguke. Wewe ambaye unapitia changamoto kwa sababu umesimama kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu umesimama katika kweli, usianguke kwenye dhambi. Usianguke kwa sababu na kurudi nyuma na kukana hiyo kazi ambayo Mungu amekupa tena, ukasema nimechoka, nimezimia, sitaendelea hivi. Kwani Mungu, mpaka inafika mahali unaanza kunung'unika, unaona kana kwamba Mungu hakuoni, Mungu amekusahau, unamfanyia kazi lakini hakumbuki. Usidanganyike ukaweza kutamka maneno ambayo yatamghadhabisha Mungu. Mungu anakujua na amesema ukimngojea atakupa nguvu mpya, atakupa mabawa utapaa, na pia atakufanya nini? Wala utapiga mbio wala hutachoka, na utakwenda kwa miguu wala hutazimia. Kwa hivyo jitie nguvu. Wewe jitie nguvu. Wewe ambaye uko mchanga kwenye wokovu, kuna situation utapitia, lakini jitie nguvu, usianguke na kurudi mahali ambapo ulitoka. Ukala matapiko ya ambayo tena ulifanya nini? Ulitapika zile zambi na kurudi nyuma kwa sababu ya hali. Uwezi tekeleza majukumu yako, uwezi simama na majukumu yako. Mpendwa, simama. Mungu anakupenda. Mungu ni mwaminifu kwako kila wakati. Anajua hali yako na kile ambacho unahitaji. Maana imeandikwa kwamba hata kabla hatujaomba atatenda, maana anajua. Sasa huu ni wakati ambapo Mungu amenituma nikuhimize siku ya leo ya kwamba ana nguvu ya kukusaidia, ila tu anangoja, anataka uwe na subira. Kuwa na subira. Kuwa na subira kwa Mungu. Mtegemee Mungu, msubiri Mungu, na usianguke kwa sababu ya hali na changamoto za dunia hii. Mwaka huu usianguke. Usianguke mwaka huu. Mengi yatasimama mwaka huu, maisha itakuwa ni magumu sana. Falme za giza, ufalme wa giza umeandaa magumu sana kwa wewe ambaye ni mtoto wa Mungu, ili tu uanguke, lakini usianguke, usizimie, usiutimize mstari wa 30, bali wacha mstari wa 31 ukatimie kwenye maisha yako, pale ambapo utamngojea Bwana akupe nguvu mpya, upande juu kwa mabawa, upige mbio wala bila kuchoka, then utakwenda wala hutazimia. Na zaidi ya yote, muombe Mungu akuwezeshe, maana tutaweza tu kupitia Kristo atutiaye nguvu. Huu ni wakati ambapo mpendwa, omba sana. Kaa karibu sana na Mungu, soma neno la Mungu, omba, kisha muulize chochote ambacho unataka kwa maombi, atakujibu. Bali usichukue mikato, usisikize sauti ya shetani ya kukupeleka kwenye mikato, ya kukufanya uanguke, kuzimia, akuonyesha kwamba you cannot just give up. Just give up. No, mtoto wa Mungu wa give up. Yesu alipokuwa hapa duniani alidhihakiwa, alipitia mengi na alikuwa kama mfano kwetu, alituonyesha kwamba haya yote kwa watakaomfuata watapitia. Yesu hakuzimia wala hakuchoka wala hakuanguka mpaka akatimiza mapenzi ya Baba hapa duniani. Na sisi nasi tusianguke, tusizimie wala tusichoke hadi tutimize mapenzi ya Bwana, maana tulitumwa hapa duniani. Sio tu kuishi maisha yetu vile tunataka. Mungu alikutuma na kusudi hapa duniani.
Na kama kuna chochote unajiuliza nini, hakuna kitu unaona tunaishi maisha, hakuna huduma. Kuna huduma ndani yako, anza kumuuliza Mungu, je, kusudi lako kwangu hapa duniani ilikuwa nini? Ulinituma nifanye nini Bwana? Mwito ambao uliweka ndani yangu ni nini? The high time, manake utadaiwa. Hizo ndo unasikianga kwamba talanta. Mwisho talanta zitaulizwa. Wale waliopea talanta, ulizalisha talanta yako kivipi? Kwa hivyo usikae tu pale na kudhani ya kwamba wengine walipewa wewe kupatiwa kipa. Uliza Mungu ni nini? Mungu ni mwaminifu, atakuonyesha nilikuita kwa ajili ya hili na hili, litimize. Kwa hivyo mpendwa, natumai neno hili limekujenga na limekufungua macho, limekuonyesha kwamba uko kwenye mawindo, lakini usianguke, usizimie wala usichoke, bali mngojee Bwana, maana anaenda kukupa nguvu mpya mwaka huu ya kushinda jaribu, ya kushinda, ila tu usimfungulie shetani nafasi ya dhambi akaharibu maisha yako, akakufanya uanguke kutoka kwa utukufu wa Bwana, akakufanya ukaanguke kutoka katika mapenzi ya Bwana, bali mngojee Bwana katika hiyo hali unayopitia ili akapate kukuinua. Na zaidi, tembea kwenye mapenzi ya Mungu. Tembea katika njia zinazompendeza Mungu. Maana dhambi ndizo mlango wa adui kuweza kufanya nini? Kutuangamiza na kutuangusha. Kwa hivyo, angalia njia zako, mienendo zako. Ishi maisha yanayompendeza Mungu. Ishi kutembea kwa mapenzi ya Mungu. Ishi kumpendeza Mungu na huku ukimngojea aja kusahau, anangoja muda mwafaka, wakati bora aliyoutengeneza. Maana ana mipango zako. Tangu msingi wa dunia ulipoweka, Mungu alikuwekea mipango mipya. Kuna mipango aliweka juu ya maisha yako na ana muda wake. Kalenda ya mwanadamu sio kalenda kama ya Mungu. Mungu ana kalenda yake mwanadamu. Yawezekana unapanga unataka, lakini ngojea kalenda ya Mungu, majira ya Mungu. Usianguke, usizimie na wala usichoke. Simama na kazi ya Bwana, tenda Bwana, tendea Bwana kazi. Kwa hivyo barikiwa sana mpendwa, Mungu azidi kutenda mema na barikiwa sana. Shalom, shalom. Kama umependezwa, naomba tu mpendwa, tafadhali subscribe kwa hii channel na ukapate kushare na mwenzako akapate kubarikiwa. Na nitakapokuwa nina upload video utakuwa unazipata ikiwa utaweza kusubscribe, na pia itakuwa ni njia moja utakuwa unanisaidia utakuwa unasaidia kueneza kufanya hii kazi. Na unapo share utabarikiwa, manake unapo share kuna yule ambaye alikuwa anataka kuanguka, kuzimia na kukata tamaa, labda ni mwinjilisti, labda na atakapopata hii message, hii video kupitia kwako, kusikia ujumbe hii kupitia kwa wewe uliyesambaza, utabarikiwa. Utabarikiwa, utakuwa ni njia moja pia na wewe umeweza kuevangelize. Kwa hivyo tushikane mikono, tufanye kazi ya Bwana kwa kuweza kushare hii video kwa marafiki, kwenye magrupu na mahali popote pale utajua ujumbe huu utafikia watoto wa Mungu wakapate kubarikiwa. Na kumbuka kusubscribe. Barikiwa sana. Shalom, shalom. Mungu akubariki na neema ya Bwana, neema na ulinzi wa Bwana uzidi kuwa pamoja nawe. Amen. Shalom, shalom.